Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Timu ya Bandari inaangazia kuboresha matokeo ya msimu huu baada ya kumaliza msimu uliopita katika nafasi ya 10. Kwa sasa timu hiyo iko katika nafasi ya pili baada ya kushinda mechi moja na kutoka sare. Wikendi hii watachuana na timu ya Thika United. Victor Ugali ana maelezo zaidi.
Tangu kuanza kwa msimu wa mwaka huu, timu ya Bandari imekwisha andikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Sofapaka, huku ikitoka sare tasa na timu ya Chemelil. Msimu jana timu ya Bandari ilimaliza katika nafasi ya 10, huku msimu huu wakiangazia kuboresha matokeo yao, huku kibarua kikiwa ni mkondo wa kwanza wa msimu huu, ambapo kocha Ken Odhiambo anasema wanataka kumaliza katika nafasi ya 5 bora.
We had our targets at the beginning of the season. We'll sit down come the mid-season and then we'll analyze where we've gone wrong and what we need to be corrected. But at the moment, nothing to complain about.
Kinyume na walivyofanya wapinzani wao ambao waliamua kusajili wachezaji wenye uzoefu na wenye majina makubwa, timu ya Bandari ilisajili wachezaji wasiojulikana, huku wengi wao wakiwa ni chipukizi.
We have beefed up the department. We have two good goalkeepers, and also we had one who was here. And I think they are doing a much for the team. And the competition that is in the department is very good for the team.
It's a young team, and God willing, we'll have one of the best teams, one of the best team in Kenya. Because if you look at the average age and the team in general, they are doing well. They are gelling.
Kwa sasa timu ya Bandari ipo katika nafasi ya pili na alama 4.